Historia ya ushindani imeanzia miaka ya 80 ile mwanzoni. Lakini kabla ya kuzungumza hapo niwarudishe nyuma kidogo. Katika miaka ya 70, kwa wale ambao walikuwepo watakumbuka kwamba swala la kupanga bei pamoja na kusimamia biashara ilikuwa ni swala la serikali. Tutakumbuka kuwa kuna wale maduka ya ugawaji zamani ambayo bei ya sukari, bei ya maharage na kila kitu vilikuwa vinakuwa vinaamuliwa na serikali, na bidhaa zinaletwa, tunapanga foleni, tunanunua. Sasa hii ni miaka ya 70. Ile hali ilikuwa imetengenezwa kwa sheria ambayo ilikuwa inaitwa The Price Control Act ya mwaka 1973, kwamba ni serikali ndio itakayosema nini kinauzwa shilingi ngapi. Tulipoangukia miaka ya 80 pale mwanzoni, uchumi, njia za uendeshaji uchumi wa kidunia zilibadilika. Kubadilika kule kulisababisha na sisi ndani tuweze kubadilika. Mabadiliko mengine yalikuwa hayana jinsi, na ndio maana pale utaona katika miaka ya 80 kulikuwa kuna terminology mbalimbali, wanasema utandawazi, globalization, liberalization pamoja na vitu vingi. Lakini vyote hivi vililenga kufanya soko liwe huru na kuziambia serikali kwamba sasa wakati huu hamna nafasi tena ya kupanga bei. Maanake ni soko lenyewe litajichekecha mpaka kuamua bei. Kwa lugha ya kitaalamu anaita invisible hand. Tukiamka asubuhi tukaenda sokoni, kama sisi ni wateja wa mahindi, bei ya mahindi haijasemwa sehemu. Tutakapofika sokoni ni ule utashi wa mnunuaji anayehitaji, utayari wake wa kununua mpaka kiasi gani, na utayari wa mkulima wa kusema ukifika bei hii mimi niko tayari kuuza. Yakikutana mahitaji haya mawili ndio yanakwenda kuamua bei. Sasa manake nini? Kutokana na hiyo, wenzetu wazungu wakatuambia sasa msipange bei, ni utayari wa kuuza na kununua ndio utakubaliana na bei. Na utaona ikifika kwenye saa 4 wanasema bwana, leo mimi nitanunua kwa shilingi kadhaa, na huyu anasema nitauza kwa shilingi kadhaa. Wakikubaliana ndio bei sasa ya mahindi ya siku hiyo inaamuliwa. Sasa huu ndio mchakato wa ule utandawazi tuliosema na soko huru uliokuwepo. Sasa miaka ya 80 serikali kwa kukubaliana na matakwa ya kimataifa ilikubaliana nayo na tukaanza mchakato huo. Ikaondoka kwenye kupanga bei, lakini tukumbuke wakati inaondoka kwenye kupanga bei bado tulikuwa tunatumia sheria ile ile. Kwa sababu hiyo ilipofika kwenye miaka ya 90 mwanzoni na pale 80 mwishoni, tukajikuta badala ya soko kuwa huru lile tulilolitaka, soko likawa holela. Kuna tofauti kati ya soko huru na soko holela. Soko huru ni mtu yuko ana nafasi, anaridhia kuuza au kununua, lakini soko holela ni lile sasa asubuhi ilikuwa shilingi hii, mchana shilingi hii, mwingine akikasirika anaamua kabisa bidhaa haileti sokoni. Sasa hili ni holela. Kwa hiyo tukajikuta miaka 90 mwanzoni tukaingia kwenye soko holela. Ni kwa sababu hiyo serikali ikaona haja, tukawa tumeshajifunza kwamba kumbe ishu hapa sio swala la kuacha soko lijiendeshe lenyewe. Zipo baadhi ya sekta tunalazimika kufanya huru na zipo baadhi ya sekta ambazo haiwezi kuwa huru, lazima tuzisimamie. Lakini kwa faida ya mtangazaji ni vizuri nikasema sekta zipi ziwe huru. Tukiangalia biashara ya bidhaa kama mahindi na nyingine ambazo zinazofanana, hizi bei haipangwi, bei watu wanakubaliana sokoni. Lakini zile bidhaa ambazo soko lake linahitaji uwekezaji mkubwa, uelewa mkubwa, kwa mfano labda sekta ya mawasiliano, naamka asubuhi nanunua MB, naambiwa MB kadhaa ni shilingi 1000. Swali la kujiuliza, mimi mtumiaji naijuaje MB? Kwa uelewa wa kawaida siwezi kujua. Naenda sheli kuweka mafuta, tumeweza kusema sheli lakini kituo cha mafuta.
Ndio.
Kuweka mafuta naambiwa lita shilingi kadhaa. Yule bwana anachukua ule mkonga anaingiza kuweka mafuta, hata mafuta yenyewe siyaoni. Lakini naondoka nikiwa na imani nimepata lita kadhaa sawa na shilingi kadhaa. Maana yake nini? Sekta za aina hiyo ni lazima ziwe zina usimamizi, kwa sababu mtu mmoja mmoja hawezi kujisimamia yeye mwenyewe. Ndio maana tukaanzisha zile mamlaka za udhibiti. Unaona sasa kuna wakina LATRA ambao zamani walikuwa SUMATRA, wao kwa ajili ya kusimamia usafiri na usafirishaji. Lakini kuna wakina TCRA, kuna wakina TCAA, kuna wakina EWURA, wote katika kuhakikisha ni mpangilio tu mzuri wa kumlinda mlaji ambaye hana knowledge ile kubwa. Kwa hiyo msingi hapa Zipo sekta zinasimamiwa, zipo sekta zinajichekecha zenyewe kuweza kufikia malengo.